Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Hawa ndo washindi wa wimbo bora wa AFCON Under 17. Inakuwaje?
Bwana fresh man.
Kama kawa.
Kama dawa, kama dawa.
Kwa majina mnaitwa
Jina halisi naitwa Sabri Ali, jina la sanaa naitwa Sabi Boy.
Mimi naitwa Robert Mwanambeti, ila kisanaa nite Organ.
Oga. Inasemekana mnakuwaga watatu, leo mbona mko wawili?
Ya, kuna mmoja tumemsimamisha muda tu alafu tushasahau swala hilo.
Tatizo nini?
Nizamu.
Alifanya nini?
Hiyo sio vizuri kuhadisia kama hivi, ila kwamba wajue kwamba mtu unaweza kuwa na kipaji lakini kama una nidhamu hauwezi kutimiza malengo yako.
Basi haina noma. Ningependa kujua mara ya kwanza kabisa kusikiza tangazo kupitia TBC FM, mlifanyaje fanyaje mpaka mkaenda studio kurekodi mpaka leo mmeibuka mawili? Na
Mangu tulikuwa ghetto afu tulikuwa jioni mchana tujala. Njaa ilikuwa inauma afu tukatuelewi, tukasikiza ile tangazo. Sio kwa tukapuuzia. Tukalisikiza tena afu na watu wakatupigia pigia simu, jamani kuna matangazo yametoka hivi na hivi na hivi. Tukaona tukadharau, lakini baadaye tukamwambia mwanangu, hebu tuwe tukajaribu, enda Mungu anafanya kufanyaje? Akanyosha mkono wake. Bali tukachonga biti, tukampelekea DJ Kija, DJ wetu wa Uswahilini yule pale yule. Ya, tukampelekea Kija tukapeleka studio kwa Nasbi pamoja Records pale. Akaongeza vitu, tukaingiza vocal, ngoma imetoka yapo konki, Mungu katujalia fresh yani.
ulitegemea hichi kilichotokea brother
Sisi tulikuwa na asilimia chache, tulikuwa na asilimia 50 ya kutegemea kwamba tutafanya vizuri, lakini kwa hili ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio amepanga iwe hivi.
au vipi? Lakini kabla ya kutoa wimbo huu ambao umewafanya nyie mchukue milioni 10, kitambo mlikuwa mshawahi kutoa nyimbo.
Kitambo tushatoa nyimbo kwenye upande wa bendi, kwenye Bongo Flava, lakini tukaona so unajua mtu hawezi kuja uwanjani, yani anashangilia, yani akawa yani ana nani hivi lazima yani shangwe shangwe, si unajua? Kaambia mwanangu hapa tupige singeli. La sivyo mapema tu tutadondoka. Kwa hiyo ndo tukaweka mzigo wa singeli, kweli Mwenyezi Mungu atunyoshea wepesi, leo hii tumekuwa washindi na tunasema kwamba tutahudhuria hapa kesho, tupo hapa. Kesho ukija bwana mkubwa utatuona.
Tunahamasisha watu waje kuangalia Serengeti Boys.
Ya
Yaani kikubwa tunachotaka kuambia mashabiki kwamba ya Barid Band tumerudi na tunashukuru kwa sababu mmetupokea na mmetuona. Sasa tunataka tuanze kuachia ngoma back to back. Ngoma na video, ngoma na video. Kikubwa tunaomba support, mtu support, na sisi tunahamasisha watu waipende yani timu zetu za taifa, au sio? Tuwe na uzalendo, tuhamasishe watu tupende timu zetu.
Baada ya kupigiwa simu sasa ya Baridi Bendi, nyie ndio washindi wa kwanza wa milioni 10. Mlijisikiaje na ilikuwa katika mazingira yapi?
bwana, huyu bwana kwanza alipigiwa simu, alikuwa live, akaambiwa bwana mmekuwa washindi wa kwanza kwa mlichokifanya. Huyu bwana anasema kwamba, akaulizwa bwana uko wapi? Akasema bwana mimi niko sehemu ambayo sijui, kwa sababu ile furaha mpaka kashajisahau yuko wapi. Kwa hiyo tulifurahi sana sana sana, na mpaka sasa hivi tunaendelea kufurahi na tunaipenda kweli Tanzania yetu. Ndio maana unaona mivazi yote hapa ea. Yaani ukiangalia Tanzania Serengeti. Nawapenda yani, na naomba wasituzalilishe sasa.
Msikilize yuko wapi?
Kwa sababu sisi tumepambana na tunaendelea kupambana kwa sababu yao. Sasa isiwe na wao tena watuzalilisha nyumbani, hatutaki. Sio watakao wakija tunawakanyaga, wanaondoka kwa hadisia.
Safi.
Yaani habari ndio hiyo.
Milioni 10 sasa mtaifanyia nini?
Milioni 10 kwanza tutaendeleza, tutaweka vitega uchumi kwa sababu mziki upo, mziki kama kazi, lakini kwanza tunaangalia na maisha. Kwa hiyo tutaweka mazingira fulani, alafu na pia tutaendeleza mziki wetu sababu hatuna meneja, hatuna bosi. Unavyotuona hapa. Hatuna bosi, hatuna meneja. Mtu yoyote akitaka kufanya kazi na sisi tunakaa chini, bwana tunafanyaje hivi na hivi na hivi, asiwe mbabaishaji tantalila nyingi. Sababu mtu akiongea tu sisi tushajua huyu tapeli, huyu muongo, huyu mnafiki, sio mfanyaji kazi. Lakini akiwa kazi kazi, tunaingia mikataba, tunasaini naye, tunafanya kazi.
Au vipi?
Yeah.
Wana kutoka Chanika oe!
Oye, piga kelele.
Au vipi? Fresh.
Hapo. Haina noma mwana.
Sema unaangalia Gangana Info Channel. Unaangalia Gangana Info Channel.
Ya, tunafuatilia, tunaangalia, ila tunaambia tu
Huwa tunafuatilia.
Nataka useme hivyo sasa.
Yeah, tunafuatilia na tutafuatilia.
Sema hivi. Unaangalia Gangana Info Channel.
Unaangalia Gangana. Ngoja kwanza.
Info Channel.
Hebu nielekeze, labda muelekeze.
Unaangalia Gangana Info Channel.
Info.
Unaangalia Gangana Info Channel. Usikose. Kamatia news.
News.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.